Halo, habari. Karibu katika sehemu ya 44 ya simulizi yetu nzuri, The Smiling Killer, muuaji anayetabasamu. Na pale tulipoishia ndipo tunapoendelea. Wale askari walipofungua kile chumba cha siri, hakukuwa na mtu yeyote ndani. Askari hao ingawa walipata kushuhudia namna chumba kilivyojaa vifaa mbalimbali vitumikavyo hospitali, wote kwa pamoja wakatazamana kwa macho ya uwalakini, hali ya kuwa muda huo mzee Zongo hakuwa na hofu wala papara yoyote moyoni mwake, wakiwa wapole, huku mapigo ya moyo wao nayo yakiwa yanaenda mbio mbio, wasiwasi tele nao uliwajaa. Walitoka ndani ya jumba hilo. Walipofika nje hawakuzama moja kwa moja kwenye magari yao, bali kuna machale ambayo walitaka kuzungumza kabla hawajageukia majukumu mengine mbalimbali yanayowakabili. Wakasema, bado nina wasiwasi na nyumba hii licha ya kufanya upekuzi kwa kiasi chake. Askari mmoja alisema, hata mimi shaka bado ninayo, kama kuna kitu kinaniambia nyumba hii ndio inahusika kumfuga huyu jamaa. Mwingine aliunga mkono. Wakati huo huo, askari watatu ambaye alianza kushusha pumzi ndefu naye akazungumza, inakuwaje mtu kama huyu badala ya kutoa ushirikiano ndio kwanza anafanya ujinga? Huyu ni jaji, tena jaji mkuu. Nilitegemea angekuwa mstari wa mbele kutoa ushirikiano. Ajabu ndio kwanza anafanya jambo ambalo silo la kiungwana. Wakasema, tuondokeni jamani, hapa tutaweka kambi mpaka tufanikishe jambo letu. Lazima kila nyakati tofauti tofauti tutakuja kufanya upekuzi. Askari hao walizama ndani ya gari lao kisha wakaondoka mahali hapo. Huku nyuma mzee Zongo akajua fika yule jamaa aliyempa tenda ya kushona suti ya Andrew ndiyo chanzo cha askari hao kufika nyumbani kwake. Hilo akaweka kando kwanza. Alichokifanya ni kupiga simu yake huko alikompeleka Andrew. Akawaambia, halo, hakikisheni hatoki nje, lakini pia hakikisheni Messi hajui uwepo wa huyo mtu mahali hapo, alisema mzee huyo, kisha akakata simu na sasa akampigia yule jamaa aliyetoa taarifa kwenye jeshi la polisi. Simu yake iliita, lakini kumbe yule jamaa, wakati mzee Zongo anampigia jamaa, tayari yule jamaa alikuwa yuko kituo cha polisi. Lengo kuu la kufika kule eneo hilo ilikuwa ni kuomba ulinzi na usalama ili asije akajikuta akikatishwa uhai wake, kwa sababu alichokifanya alijua fika ni kitu cha hatari kwa maisha yake. Maelezo ya kuwa umemkosa mtu yule kwenye ile nyumba aliyowaambia, hakika hata yeye jambo hilo lilimshangaza sana. Imekuwaje wamkose wakati kwa macho yake mawili alimshuhudia na pia alipewa onyo kuhusu kutoa siri kwa yeyote yule? Ndipo wakati anajiuliza pasipo kupata majibu, yule fundi sasa ghafla simu yake ikawa inaita, akaiweka hadharani ili na wao askari nao waweze kusikia na wayaamini maneno yake. Habari yako kijana, sauti ya mzee Zongo ikasikika ikisema. Salama tu, sijui wewe ni mzee wangu. Vipi wewe mzee wangu, unaendeleaje? Akasema, mbona umekiuka makubaliano yetu? Aliulizwa. Yapi hayo mzee? Si mimi na wewe tumeshamalizana. Sasa ni makubaliano yapi ambayo umeniambia? Akasema, ulikuja ukachukua vipimo vya vazi la yule mtu na nikawa nimekusisitiza iwe siri, usimwambie mtu yeyote, kwa sababu tayari kuna ukingo mkubwa kati ya yeye na serikali. Je, sikukwambia hivyo? Akasema, aha, basi samahani kwa hilo mzee wangu, nisamehe sana. Akasema, nikusamehe nini wakati umeshaharibu? Kwa maana hiyo ulichokifanya ulikusudia, na ndiyo maana unaomba msamaha eh? Sasa basi umeavulia nguo na sharti uyaoge. Alifoka mzee Zongo kisha akakata simu. Nafikiri mmesikia eh? Jamaa akawageukia askari hao na kisha kusema. Nao hao askari wakakiri kwa ishara ya vichwa vyao, kisha wakakubaliana. Ili iwe rahisi kumkamata muuaji, itawalazimu wamshikilie upesi sana mzee Zongo, kwani mbali na kuwa itakuwa njia rahisi kumkamata muuaji, vile vile itakuwa imetoa nafasi kwa raia huyo mwema aliyetoa siri ya mzee Zongo kumfuga muuaji kwa siri. Basi zoezi hilo likapitishwa. Punde askari kadhaa wakaelekea huko nyumbani anakoishi mzee huyo. Alitiwa nguvuni na kisha kufikishwa ndani ya chumba cha mateso, chumba cha mahojiano. Abadan, askari hawa walikunja ndita, hawakuwa tayari kuheshimu taaluma yake kwamba yeye ni jaji mkuu.
Kwani waliona anachokifanya ni hatari sana kwa maisha ya wengine, hususan jeshi la polisi ambalo linateketea kila siku. Hatakiwi kumfuga muuaji hata kama yeye ni jaji mkuu. Sekunde kadhaa baada ya mzee Zongo kukamatwa, Messi aliingia nyumbani akitokea kuwapa taarifa marafiki zake kuhusu kuhudhuria sherehe yake ya kuzaliwa ambayo itafanyika siku mbili tatu. Usoni mwake alionekana kuwa na furaha isiyo na mfano kwa kuwa ni siku muhimu katika maisha yake, na pia alijua fika siku hiyo atapokea zawadi nzuri kutoka kwa baba yake kama alivyomwahidi. Lakini alipofika sebuleni alikuta hali ya sintofahamu, hasa alipomtazama mama yake na kuyashuhudia machozi yake. Alijua fika kuna jambo haliko sawa hapo. Hivyo upesi akamkaribia pale kwenye sofa alipoketi, kisha akamuuliza ni jambo gani linalomsibu kiasi kwamba atoke na machozi badala ya kufurahi kwa sababu leo ni siku yake ya kuzaliwa. Messi aliambiwa kile ambacho kimetokea muda mfupi tu uliopita. Alishtuka haraka haraka, akanyanyuka, akatoka nje, akaingia kwenye gari yake, kisha akaelekea huko alikopelekwa baba yake. Alifika, alifungua mlango na kuufunga kwa nguvu, kitendo ambacho kilipelekea sauti ya mlango kuwashtua makamanda wale wa zamu. Akatembea kwa mwendo wa haraka haraka. Alipofika mbele yao akawauliza kwa jazba kosa gani ambalo limepelekea wamkamate baba yake. Mmoja akasema, askari, hapa upo mbele ya chombo cha dola, haupo kwa bwana wako, hivyo ni vyema ukawa na heshima. Nitakuweka ndani kisha tukufunze adabu ili hata siku nyingine ujue kipi unachotakiwa kufanya pindi unapokanyaga sehemu kama hii, alijibiwa Messi. Mtu anapokamatwa na jeshi la polisi haina maana kwamba hatoachiwa, lakini atakapokutwa na hatia basi hapo atakuwa yupo katika wakati mgumu. Sababu kubwa ya kukamatwa kwa mzee wako ni tuhuma ya kumfuga muuaji kwa siri. Hili ni kosa kisheria. Inatoa maana kuwa baba yako anakula njama na muuaji, hivyo na yeye lazima ahesabike kuwa ni muuaji. Anaendelea kusema hivyo askari huyo. Muuaji kabisa? Baba yangu afanye kitendo kama hicho? Hapana, sio rahisi kihivyo. Najua kuna watu wameanzisha propaganda kwa ajili ya kumchafua baba yangu. Sitokubaliana na jambo hili litokee. Baba hawezi kuishi na mtu ambaye ni mhalifu. Isitoshe mnajua anafanya kazi gani, na yeye ni kinasaba cha serikali. Nasema hapana, nakataa kata kata jambo hili. Messi aliongea huku akitokwa na machozi. Wakati huo huo, upande wa pili, kwenye chumba kile cha mateso, mzee wake alikuwa akiteswa kama kawaida. Lengo kuu la kufanywa hivyo ni kutafuta ukweli wa mambo. Je, anaishi na muuaji au ni uongo? Akasema, mtaniua bure jamani, mimi siwezi kuishi na huyo mtu, mtaitoa roho yangu bure, jambo ambalo mimi sihusiki hata kidogo. Aliendelea kusimamia msimamo wake huku akiamini endapo atasema ukweli, basi huo ndo utakuwa mwanzo wa kurudisha maisha ya ukiwa kwa binti yake, maana lazima jamaa atakamatwa tu. Basi pindi hali hiyo ikiendelea huko jijini Dar es Salaam, upande mwingine sasa, mzee yule wa kanisa kule Mbeya sasa aliendelea kusimulia ukweli wa mambo. Lengo la kuweka wazi jambo hili ni kutaka kumsafisha Andrew ambaye tayari kila mkazi wa mapambano alionyesha chuki juu yake, wakiamini yeye ndiye muuaji anayetafutwa. Wakati huo yeye mzee alijua fika si Andrew isipokuwa pacha wake ndiye anayefanya kazi hiyo tata ambayo inatikisa jiji na nchi nzima kwa ujumla. Kuwaambia kwamba ni pacha wake Andrew si rahisi wao kuamini, hivyo aliamua kutumia njia ndefu ili waweze kumwelewa pacha hao walivyo. Akasema baada ya Dominic kupigwa risasi ndipo watu hao watatu, yani wale maswahiba wake, marafiki zake, walipotaka kupewa hati ya mali zao zote. Jambo hilo Dominic hakuwa tayari kulitekeleza, alikataa kata kata. Ndipo alipopigwa tena risasi ya mguu wake wa kushoto. Sakafu ikasambaa damu, simanzi, vilio na majonzi vikawa vimetamalaki mahali hapo. Dominic alihisi kukiona kifo karibu yake. Hakuamini kama kweli anasalitiwa na marafiki zake wa karibu, licha ya kuwa yeye mgongo wa mafanikio kwa watu hao watatu ambao ni Songombingo, Faruk na Emerson.
Alilia machozi ya uchungu. Aliwatazama wanaye, mkewe na vijakazi wake kwa macho yaliyobeba hisia za uchungu moyoni. Akamwambia, toa hati ya mali zako Mr. Dominic kabla roho yako haijawekwa rehani. Faruku alisisitiza, kisha kuwataka watu hao waliokuja nao kwenye jumba hilo la Dominic liwatoe watoto hao mapacha Andrew na Adriano mbele ya damu. Walifanya hivyo, watoto hao walifungwa kwenye moja ya chumba ili wasiendelee kuangalia umafia unaotendewa baba yao. Zoezi hilo lilipokwisha, amri nyingine ilitoka, nayo ni wazee hao kuamua yafanyiwe mauaji, yafanyike sasa mauaji hapo. Emerson akawa amependekeza wote wauawe, asibaki hata mmoja. Sila naye akaambiwa, Sila, fanya kazi iliyokuleta, hakikisha unamaliza wote, kisha wakati wa kuja kule kuchukua malipo yako, njoo na hakikisha unakuja na hati za mali zake zote. Zingatia, asipone hata mmoja. Basi mpaka akauliza, mpaka wale watoto ambao tumewafungia kwenye kile chumba? Akasema mwanaume huyu ambaye kijiti cha kumwaga damu ya familia ya Mr. Dominic ndio kapewa sasa. Akaambiwa fyeka, fyeka wote. Hii itakuwa rahisi kwa yeye kusaulika kama amewahi kuishi duniani au vinginevyo. Alijibiwa na Songo Mbingo, kisha wanaume hao watatu waliondoka zao, huku jukumu la kufanya mauaji akiachiwa yule Sila, kidume cha mbegu chenye sura ngumu kama ilivyo roho yake. Kwake kuua ni swala la kawaida sana, wala moyo wake hauna hofu. Basi Sila baada ya kuachiwa jukumu hilo, sasa uwanja ukawa ni wake kutimiza jukumu zito ambalo wanaume wale walimwachia. Alichomoa kisu chake ambacho mara nyingi hukitumia kufanya mauaji, tena yale ya kinyama. Kisu chake kina kazi nyingi sana, sio tena tofauti tofauti, sio kukata nyanya na kitunguu, la hasha, ilikuwa ni kukitumia kuwajeruhi wanadamu wenzake. Akaanza kusema, Dominic, unaweza kusema ukweli mahali zilipo nyaraka, hati za mali zako? Taja. Amini kwamba endapo kama utasema ukweli, siwezi kuugusa mwili wako, ila kama utazidi kuwa msiri, nitakufanya kitu kibaya sana, alisema Sila mara baada ya kumkaribia Mr. Dominic. Akasema, siwezi kutaja, nitakuwa nimeweka rehani maisha magumu ya wanangu. Kwa sauti ya shida Mr. Dominic aliongea. Hata Sila akajikuta akimshangaa sana, wala hakutarajia kupokea jibu kama hilo kutoka kwake. Ndipo alipomkata kidole cha shahada, kisha akatafuna pale pale, wala asijali mmiminiko wa damu katika mdomo wake. Punde akacheka, alionekana kufurahia kazi yake. Ili mradi muda huo huo Dominic aliangua kilio kwa sauti kubwa, maumivu aliyokuwa akiyasikia hayakuwa ya mchezo. Akamwambia, sema wapi zilipo nyaraka, aliongeza kuhoji Sila. Lakini bado Dominic alisimamia msimamo wake ule ule wa kutotaja sehemu zilipo nyaraka za mali zake, kwani alitazama maisha ya mbele kwa nyakati ambazo hatakuwepo duniani. Je, maisha gani ambayo watoto wake wataishi? Ni nani atakayeweza kuwapa msaada? Hakuna, na hakuna maana yoyote wala watu wowote ambao watakuwa tayari kutegemea na kuwategemeza watoto wake pindi ambapo yeye hatakuwepo duniani. Ndio hao ambao leo hii wamegeuka. Hivyo aliweka rehani roho yake kuliko kutaja mahali zilipo hati za mali. Basi Sila akamkata tena kidole cha pili. Punde si punde akamkata kidole kingine cha tatu. Ghafla sakafu ile ikazidi kujaa damu pale. Dominic alikuwa akilia kama mtoto mdogo, alitia huruma, lakini watu hao hawakuweza kumwonea huruma zaidi, aliishia kumtazama tu ambavyo mwanaume huyo anavyougulia maumivu. Basi Sila alikuwa yuko na mwenzie pale, wote hao ni vijana wamekodiwa. Sila akamwambia, nina roho mbaya, utakufa kifo kibaya sana, kwa maana unaleta masiara na kazi wewe. Mimi niko kazini wewe fala. Hivi unadhania watanipa pesa zao wale kama sitawapelekea hati? Taja mahali zilipo hati zako. Unanipotezea muda bwana. Aliendelea kubwatuka Sila. Ila licha ya kuongea kwa hasira na hisia, lakini bado Dominic hakuweza kumtajia mahali zilipo hati hizo. Upesi akaikoki vyema bunduki yake, kisha akampiga risasi 4 mfululizo kwenye kifua chake.
Damu zikaenea sakafu nzima. Dominic hakuwa na kauli nyingine tena zaidi ya usiri wake kuuondoa uhai wake. Basi akasema Sila huyo, nileteni na yule malaya wake haraka sana iwezekanavyo. Baada ya kumuua Dominic, sasa akaagiza aletewe mkewe ambaye walimfungia kule chumbani pamoja na wale watoto wawili mapacha. Mke wake akaletwa. Aliamini kuwa mwanamke huyo uoga lazima tu atataja sehemu zilipofichwa hati. Mama wawili alisimamishwa mbele ya Sila, naye akamtazama kwa macho makali, kisha baadaye akatabasamu. Ni tabasamu ambalo mwanamke huyo hakuweza kulijibu. Moyo wake ulikuwa umejaa uoga, yote sababu ya maiti ya mumewe aliiona pembeni yake pale. Ah, yani mna maana mume wangu kafa kweli? Unaona kilichomtokea mumeo? Nipo hapa kikazi, wala sipo kuuza sura. Nahitaji hati zake za mali zenu. Nitajie zilipo. Nikizipata utakuwa salama, lakini kama utashindwa kunitajia, basi hata wewe tarajia kifo kama mme wako huyo pembeni hapo. Mtatangulia nyinyi, kisha watoto wenu watawafuata nyuma. Niambie, hati ziko wapi? Ah, mkewe Dominic naye akashikwa na kigugumizi kama ilivyokuwa kwa marehemu mumewe ambaye amekufa muda mfupi tu uliopita. Lakini baada ya kuona Sila anaikoki bastola yake, akajua fika kifo kipo karibu yake. Hivyo aliwaza wanaye wataishije hali ya kuwa bado wanahitaji malezi kutoka kwa wazazi wao. Mumewe ambaye ndiye muhimili mkubwa amepoteza maisha. Hivyo endapo na yeye akipoteza maisha, lazima watoto wake wataishi katika mazingira magumu. Kwa hiyo ili abaki salama, abaki akilea watoto wake, aliona heri ataje tu mahali zilipo hati. Ni bora apoteze kila kitu lakini abaki na watoto wake. Lakini kabla hajataja, alifikiria maisha yao yatakuwaje pasipokuwa na dira yoyote ile ambayo ingewaongoza. Mpambanaji pekee wa dunia ameaga dunia. Lipi litakuwa kimbilio lake yeye pamoja na watoto wake? Wakati anajishauri hili na lile, muda huo huo Sila akaagiza aletewe mtoto mmoja, mtoto wake mmoja kati ya wale mapacha kule chumbani. Alitoa amri hiyo akiamini kuwa uchungu wa mwana ujuaye mzazi. Kwa maana hiyo sasa, kupitia mtoto huyo atakayeletewa, lazima mwanamke huyo atataja tu mahali zilipo hati. Basi aliletwa pale mtoto, na yeye mtoto aliyeletwa alikuwa ni Andrew, ndiye ambaye alisimamishwa mbele ya Sila. Kwa mara nyingine tena Sila akaiweka sawa bastola yake kichwa, kisha akaielekeza kwenye kichwa cha mtoto huyo, huku mama yake akishuhudia kana kwamba anataka mpige risasi ya kichwa. Lakini pia vijakazi nao wakitazama zonge hilo, na wote wakajaa taharuki na woga tele. No, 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 hapana, usifanye hivyo, usimuue mwanangu. Nasema nitataja mahali zilipo hati, lakini usimuue mwanangu, usimuue. Huyo bado mtoto, hana hatia yoyote jamani, alisema mama huyo kwa sauti iliyoambatana na kilio. Aliomba Andrew wake asiuawe, kisha akataja sehemu zilipo hati. Upesi Sila na wenzake walielekea huko. Wakati huo huo, huku nyuma waliacha vijana wengine wawili kwa ajili ya kuwatazama wanafamilia hao, wawachunge wasitoroke. Lakini muda mfupi baadaye, kuna mmoja ambaye muda mwingi alikuwa kimya tu akitazama namna familia hiyo inavyonyanyasika kati ya wale vijana waliokodiwa. Kuna mmoja alikuwa kimya, anaangalia tu picha nzima inavyofanyika. Huyu aliamua kuchomoa kisu chake kisha akamkaba mwenzake na kumuua hapo hapo. Baada ya kufanya jambo hilo, akachukua chumba chenye uzito wake, chuma, akavunja dirisha lile la vioo. Halafu akawataka watu hao haraka sana watoweke. Akawaambia mmoja mmoja alipanda kisha wakatoka nje. Ondokeni, ondokeni, kwa sauti iliyojaa msisitizo yule jamaa akawasihi waondoke haraka. Ondokeni hapa, nimeokoa maisha yenu. Ondokeni nasema, aliongeza yule jamaa huku akitokwa na jasho jingi. Alipohakikisha wameondoka, alijipiga risasi. Wakati huo huo, mkewe Dominic alikuwa akiangua kilio huko nje. Alimlilia mwanae kipenzi aliyebaki kwenye jumba lao la kifahari kule chumbani, ambalo ghafla limegeuka jehanamu kwa mauaji ya kikatili yaliyotokea. Alijua mwanangu sasa kule itakuwaje ambaye yuko chumbani.
Basi akawa analia, Adriano wangu jamani, yuko wapi mwanangu, atakufa. Basi akaambiwa hakuna namna, tuondoke tu. Wale wafanyakazi wake sasa wanamwambia hakuna namna, tuondoke tu, kama kupona atapona. Ukiamua kurudi, jiulize huyu uliyebahatika kuondoka naye ataishi kwenye mazingira yapi? Maana yeye atakuwa huku nje peke yake, na wewe kule ukienda hautabaki kule, utakufa. Hii ndio riziki yako, kubali tu. Jamaa ambaye alikuwa akimhudumia sasa kama mfungua geti katika jumba la Mr. Dominic alisema, wapo wako nje uko wameshanusurika. Basi maneno hayo akimwambia mwanamke huyo mke wa marehemu Mr. Dominic. Punde baada ya kumwambia maneno hayo, mara ghafla moto mkubwa ulionekana ukifuka kutoka katika jumba lao, hali iliyopelekea wote kuamini huo ndio mwisho wa mtoto Adriano, maana jumba lile lilifuka moto. Sasa wakajua kabisa lazima mtoto yule aliyekuwa chumbani atakuwa amekufa. Basi mzee yule wa kanisa akawa amehitimisha simulizi hiyo inayohusu mapacha wawili Andrew na Adriano. Ni simulizi iliyoweza kumgusa kila mtu, lakini pia watu hao wakajua fika Andrew ana pacha wake. Wengine wakayaamini maneno yake mzee huyo wa kanisa la Anglikana. Vile vile kuna wengine ilikuwa vigumu sana kuamini, ila walio wengi waliamini jambo hilo. Hivyo kiu yao ikawa kutamani siku moja kuwaona mapacha hao wakiwa wawili. Si hilo tu ambalo liliweza kuzua hali ya sintofahamu, bali utajiri wa mzee Emerson nao uliweza kuzua sokomoko la aina yake. Ukweli uliofichika kwa miaka mingi sasa unakuja kujulikana kwa tajiri au utajiri wa mzee Emerson ni utajiri wa mashaka, na hawakuamini kama usingekuwa umafia uliotendewa mzee wake Andrew. Leo kijana yule kumbe amepitia maisha magumu, asingeishi maisha yale ya kuhangaika. Analala majalalani, analala kwenye majumba mabovu. He. Basi kwa hasira, binti huyu mrembo aitwaye Lilian, baada ya kusikia yote hayo, alifungua mlango wa gari lake akazama ndani ya gari na kisha kuondoka. Akaondoka pale sokoni na kurudi kwao. Tayari ukweli wote alikuwa ameshaujua, na hapo ndipo alipopata picha kamili kwa nini mzee wake ametokea kumchukia Andrew licha ya kuonekana ni kijana mpole, mstaarabu na mwenye mvuto pia shombe shombe. Sababu kubwa ni wao kuhusika kunyang'anya mali za baba wa kijana yule, kipenzi cha moyo wake Andrew. Anampenda sana. Binti huyo alipofika nyumbani akashindwa kuingia ndani ya uzio wa jumba lao la kifahari. Alilaani sana unyama aliotendewa baba yake Andrew, kwani aliona hakuwa na hatia yoyote ile. Muono huo Lilian aliuona huku akiwa ndani ya gari. Alishusha kioo cha pembeni mwa mlango, kisha macho yake akayatupa kutazama jumba lao la kifahari. Akajisemea, kwa hiyo mali zote hizi imepatikana kwa kumwaga damu, tena damu isiyo na hatia yoyote ile. Ama kweli dunia haina usawa. Tazama, kila mwana mapambano amejua ukweli uliojificha. Tayari baba umejifulia taswira yako, heshima yako imeshuka sana. Si rahisi kupingana na ule ukweli ambao yule mzee ameuweka wazi. Lilian aliwaza sana. Wakati huo huo, geti la jumba lao linafunguliwa, naye aliyetoka humo ndani alikuwa ni mama yake mzazi. Safari hiyo ilikuwa ni ya kuelekea nyumbani kwa rafiki yake kwa ajili ya kupeleka kadi ya mwaliko wa harusi ya binti yake inayotarajiwa kufungwa siku hivi karibuni. Lakini alipoiona gari aliyotoka nayo binti yake imeegeshwa nje ya geti, alishangaa sana. Si yeye tu, bali hata mlinzi aliyefungua geti naye alishtuka kuona jambo hilo. Zaidi mama huyo akataka kujua kipi ambacho kimemsibu binti yake. Alipofungua mlango wa gari alimshuhudia Lilian akilia machozi. Je, itakuwaje? Tukutane sehemu ijayo kujua ukweli wa mambo. Asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.